Mwana michezo, tumekuja kuzungumza michezo. Tuko maeneo ya Mbagala Zakhem, tumekuja kuzungumza na moja ya shabiki wa Simba Sport Club, mashabiki ambao walikuwa na uchungu sana kutokana na mwenendo wa timu yao kutokuwa mzuri, na ikumbuke wameaga mashindano ya klabu bingwa, wamekuja kujitafuta kwenye ligi na kwenye FA. Mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Umetulia?
Nimetulia sana.
Umeshapata katiba mpya?
Katiba tumepata.
Umefurahi?
Tumefurahi japo hatujajua utekelezaji wake itakuwaje, kwa sababu unaweza kama umepata kitu lakini namna ukitekeleza na kutimiza masharti ambayo yapo kwenye katiba ndo mtihani.
Mimi nimekuja na swali langu moja tu, ni swali ambalo halihitaji complicated nyingi sana. Kiwango cha kumbuka, mwanzo mlikuwa mnamhitaji Allan Okello, kijana machachari, kijana mwenye kipaji kikubwa sana, lakini mlimkosa kutokana na maslahi, yani fedha ilikuwa ndogo, haikidhi vigezo vya kuja Allan Okello Msimbazi. Mmempata Anicet Oura, ni mchezaji ambaye amekuwa tishio sana kwa vilabu vya Bongo hapa. Mmempata Msimbazi. Kiwango cha Anicet Oura na Allan Okello ukilinganisha, unadhani mlikuwa sawa kumwania Allan Okello?
Unajua kwanza kuna kauli moja watu wa mpira wanapenda kusema au wachambuzi wanasema usajili ni gambling. Unaposajili kinachokuja kutokea, yani unachokiona inawezekana kisije kikatokea hiko au kikatokea zaidi au kisitokee kabisa.
Na maana gani kusema?
Kwa mfano kama Allan Okello kipindi yupo Vipers mpaka ikafikia Simba alikuwa anamhitaji. Kwanza Okello sio mchezaji mbaya. Okello ni mchezaji mzuri, ana talent. Nafikiri japo alishai kwenda mara moja Libya kama sikosei. Alienda Libya akafeli, akarudi kwao Uganda. Nafikiri hata Waganda wengi waliamini kwamba yule ndo atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wao makinda ambao ataenda kucheza Ulaya, lakini mpaka sasa hivi nafikiri sasa hivi ana miaka 25 kama sikosei, lakini bado yupo East Africa huko huko. Nafikiri ana uwezo mzuri, anacheza vizuri, lakini kuna vitu bado hana.
Kama vitu gani?
Okello kwanza ni mchezaji ambaye mpira mguuni, ball to feet, ila off ball Okello sio mzuri. Kwanza hana nguvu, ni mchezaji ambaye ni fitness yake ni ya kawaida. Yaani kwa mfano, yani tukimfananisha Okello labda tumchukue na mchezaji wetu ule wa Simba Anicet Oura, japo aliposajiliwa mambo yalikuwa mengi na alikuja Tesco mpaka kaa nje muda mwingi, akacheza kakaa nje miezi 4. Kwa hiyo inawezekana akaja na kawa nini injury prone, lakini kuna tofauti, kaja na kawasha moto. Allan Okello akiwa na mpira mguuni ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi. Yaani akiwa na mpira mguuni unajua huyu ni mchezaji anaweza kupunguza, anaweza kushuti, anaweza kupiga pasi, ana jicho, lakini asipokuwa na mpira ndio shida inaanzia hapo. Kwanza sio mchezaji ambaye anapenda kukaba, yani kwamba akipokonywa mpira labda ile ataonesha hii kupambana akauchukue mpira, hizo sio mambo zake. Labda kurudi nyuma kwenda kumsaidia beki namba 2, namba 3, sio mambo zake. Tuje kwa huyu mchezaji wetu ambao anamfananisha sasa hivi, Anicet Oura. Bwana, kwanza alofanya usajili ule kwa Simba, na naweza kusema kwanza nampongeza jamaa, alikuwa na jicho. Sijajua ni nani ambaye alifanya ule usajili, lakini alikuwa na jicho. Japo alifanya gambling ya kutosha, kwa sababu ule Oura alikaa miezi 4 bila kucheza, lakini alichokuja kukionesha ni tofauti. Na katika wachezaji ambao walisajiliwa alafu watu walikuwa na mashaka pamoja na Oura, aisee, yule jamaa anajua boli. Yule jamani anajua mpira. Kwanza ana kila kitu cha kuitwa mchezaji, alafu jamaa kwanza akishika mpira. Alafu kwanza kitu kingine naweza kuambia, kwanza mimi napenda mchezaji ambaye ana fenti. Jamaa anapiga fenti sana, na akishika mpira mwili anavyotingisha mpaka unachanganyika.
Lakini kuna hamjakutana na wakali wenu Young Africans. Leo mnaanza kuanza kumlinganisha na Allan Okello, pengine mnamtoa Okello kwenye viwango vikubwa mkamweka Anicet Oura. Tarehe 1 ndo tarehe ambayo inaamua kwamba Anicet Oura ana kiwango kikubwa au Allan Okello ndo mwenye kiwango kikubwa. Wewe unaamini hilo kwamba kipimo chenu sahihi ni cha Young Africans?
Kipimo cha Simba kwenye ligi naweza kusema ni kweli, tukikutana Young Africans ndio kipimo chetu sahihi, sio Azam wala timu nyingine. Yaani Young Africa kwenye ligi ndio kipimo chetu kingine, na wamekuwa wababe wetu kwa kweli kwenye hii misimu minne hii wametufunga mara 6 na hatujatoa draw hata moja. Yaani na kwenye hizo mara 6 mechi moja pekee ndo ambayo nahisi wametufunga goli moja kama sikosei. Ni goli moja. Mechi zingine zote zinaanzia goli 2. Naweza kusema haijalishi kwamba Young Africa ni wababe kwetu, lakini hauwezi kupiminisha kiwango cha Oura na Allan Okello. Oura bwana ni mchezaji mzuri. Oura kwanza kwenye 1v1 pressing, physical yake jamani mzuri.
Ana kwenye passing, shoot, wewe mwenyewe unaamini kwanza kwenye mashindano ya CAF ni mchezaji ambaye kwanza amefunga magoli mawili, na hata ukiangalia yale magoli mawili aliyofunga ni magoli ambayo kwamba mchezaji wa kawaida hawezi kufunga. Magoli kama yale umchukue mchezaji wangu mimi Kibu hawezi kufunga yale magumu na magoli ambayo inabidi yani kwanza ana position yake, anajua kujiposition kwenye sehemu sahihi.
Wewe unajua kama Kibu Denis alikoenda anaonekana kama Messi. Sio namba 10 pale kama Lionel Messi.
Hamna bwana, hawezi kuonekana Kibu kama Messi.
Al Nassr wamshangilia sana.
Hawatamshangilia kwamba amempata mchezaji mkubwa na ametoka timu kubwa, kwa sababu Al Nassr ukipimanishia na Simba ni vitu viwili tofauti. Al Nassr na Simba, Al Nassr nini, Simba ni timu kubwa kuliko Al Nassr. Kwa hiyo wale wanavyoona amempata Kibu wanaona kama amepata mali, lakini wakumbuke Kibu mwenyewe pale Simba alikuwa na struggle. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kule anauasha, lakini sio kupimishia na Simba. Simba ndio imemfaidi Kibu, naweza kusema hivyo kwa sababu Kibu msimu wa kwanza nakumbuka anakuja Simba ndio ulikuwa msimu wake bora ambaye hajawahi kucheza maisha yake.
Alikuwa top scorer kwa timu ya kwa klabu.
Nakumbuka alifunga, yeye ndo alikuwa na goli nyingi, alifunga goli 8. Kwa hiyo nafikiri sisi Simba ndo katika timu ambayo tumemfaidi Kibu ni sisi. Kwa hiyo hata kama anaenda kule naamini labda ataenda kucheza kwenye kiwango kibora, lakini hata kufikia kile kiwango ambacho alikicheza msimu wake wa kwanza akiwa Simba.
Lakini tuzungumze, mna wachezaji wengi sana kina Libasse Gueye. Yaani dirisha dogo tuseme mmeshamaliza kila kitu full mkoko. Kutokana na dirisha hili mlivyosajili, natamani dirisha kubwa muendelee kusajili wengine.
Nafikiri vitu vichache ambavyo vimebakia kwa Simba ambavyo inabidi viboreshwe labda kwenye dirisha kubwa sio vingi. Afu na nitashangaa sana endapo Simba nitaona wamefanya usajili kwa zaidi ya wachezaji watano dirisha kubwa. Kwa sababu mimi kwa upande wangu nikiangalia pale Simba labda usajili dirisha kubwa, vitu ambavyo inabidi wavipate haraka haraka, naangalia fullback namba 2. Fullback namba 2 nafikiri Kapombe amechoka, afu mbadala wake Duchu bado anacheza kitoto. Bado anacheza kitoto. Yaani afu sasa hivi ana kitu kimoja anaingia, kashajiona kwamba ni mkubwa, hata akiingia uwanjani akishika mpira unaona kuna vitu anavifanya, anajiona kama yeye ni mchezaji mkubwa pale Simba, lakini bado ana vitu vingi vya kuprove kwa mashabiki kwamba yeye bado ni mdogo, lakini bado anajiona ni mkubwa. Nafikiri na hicho kitu kinamfirisha. Nafikiri sehemu namba 2 naamini wakabokiboresha itakuwa safi. Alafu inabidi Simba ipate namba 6. Japo unaweza kushangaa nasema namba 6 sababu kuna Kante, kuna Kagoma, kuna Nabi Kamara anaweza kucheza kama namba 6, lakini Simba haina namba 6 kama Kagoma. Yaani Kagoma yupo Kagoma peke yake. Unaamini hilo jibu utapata kwenye mechi ya Esperance. Ile mechi tulikuwa tunaongoza goli 2. Nafikiri baada ya kutoka Kagoma na kutoka Wilson Nangu, kwanza alipoanza kutoka Kagoma vitu vikaanza kubadilika. Alafu alipotoka na Wilson Nangu vitu vikaanza kubadilika. Nafikiri lazima tupate namba 6 kama Kagoma, yule yule namba 6 ambaye anajua kukata umeme tu. Kwa sababu ile ndo kazi yake. Unajua hivi hizi mambo za namba 6 sijui awe na kwenye build up anahusika, sijui labda awe ana support mashambulizi. Sawa, namba 6 inabidi awe hivyo, lakini huwezi kusahau ile kazi yake ya msingi namba 6. Namba 6 kazi yake ya msingi ni kulinda back four yake, au kama atakuwa anacheza na watu watatu, wale watatu wa nyuma au watu wanne wa nyuma, ndo kazi yake ya msingi. Yule mtu hatuna. Alassane Kante ni namba 6 mzuri, lakini Kante kwenye defensive sio mzuri. Kante yeye ni mtu ambaye ampe mpira apige pasi. Yaani ukimwangalia Kante unaweza ukashangaa anamfananisha sana na Fabrice Ngoma. Silaha yao kubwa ni passing. Yaani Fabrice Ngoma na Kante ni watu ambao hatari sana kwenye passing. Pasi zao anaweza akasimama kati pale, lakini pasi yake ikavunja mistari mitatu miwili ya ulinzi pasi yake. Ila kwenye kulinda sio wazuri. Nabi Kamara ni mchezaji ambaye yeye anapenda kudrive na mali. Wewe ukiangalia akishika mpira Nabi, kwanza anachelewesha mashambulizi, akishika mpira hawezi kupiga pasi mpaka aondoke na mpira, atembee nao nini, ndio vitu vyake. Lakini Kagoma yeye anafanya kazi yake ya kulinda. Kwa Kagoma ili acheze vizuri, mwekee juu pale Kante. Au ili acheze vizuri kama timu namna gani, mweke Kagoma chini, juu mwekee Nabi. Nafikiri tungepata namba 6 kama Kagoma ingekuwa vizuri zaidi.
Kiwango cha Mamadou Kassali goalkeeping, ambapo eneo ambalo lilikuwa linazungumziwa sana na watu wengi walikuwa na judge atakuja goalkeeper gani ambaye ataendo pressure za ligi yetu, lakini pia klabu bingwa. Unadhani kwenye hizi mechi ambazo amecheza klabu bingwa na ligi ana deserve kuwa goalkeeper wa Simba moja kwa moja tu, wameongezea mikataba zaidi na zaidi, au Kamara pengo lake bado linaonekana?
Kwa haraka haraka, kwa hizi mechi tulizoangalia mbili ambazo mechi kadhaa ambazo amedaka, pengo la Kamara limefichwa. Limefichwa.
Pengo la Kamara Kwa kesi gani ambapo unazungumza kwamba pengo la Kamara limefichwa?
limefichwa.
Na kuna baadhi ya watu wana judge kwamba yule anajua kudaka la sawa, lakini kuna baadhi ya vitu hawezi kumfikia Musa Kamara. Wewe umesema pengo la Kamara zimefichwa. Kwa namna gani uzungumze hivyo?
Nafikiri hao wanaosema hivi labda ungeuliza ni vitu gani ambavyo unadhani hao hawamfikii Kamara, kwa sababu kama mikono yake inafanya kazi kama unavyoona mpaka kwenye zile nini zile ambazo wanatoa wanaposti kikapu save za wiki, kashaingia zaidi ya mara mbili kama sikusei, anaingia katika miongoni ambao amefanya save bora. Alafu mguuni kwanza, jamani mtulivu, mpira ukimpa mguuni hapa. So nakumbuka ile mechi ya Experience mpaka anapiga mtu chenga, yani anapiga chenga katulia, akipewa pasi anatoa pasi sahihi katulia, na hana zile za kusogea mbele zaidi kama Kamara, lakini japo anafanya lakini sio kama Kamara. Japo na kuna makosa ambayo alikuwa anafanya Kamara, huyo jamaa hana. Anajua kuwasiliana na mabeki wake vizuri, mtulivu mguuni, mikono yake ipo vizuri. Nafikiri kwa alichokionyesha kwa mechi chache alizocheza, kwangu mimi naamini yule ni the best than Kamara.
Shukrani sana.